Nataka niambie mtu mmoja hivi, kuna neno ya adui na kuna neno yako pia. Kuna neno yenye mchawi aliongea kwa maisha yako na kuna neno yako pia yenye iko kwa maisha yako. Kuna neno yenye adui alisema hautasafiri, hautaendelea, lakini pia kuna neno la Bwana lenye alikuambia kama utaendelea, kama utasafiri. Lopa tu saga. Labda ulivunjika moyo, labda kuna mtu aliongea maneno mabaya kwa maisha yako, na sijua mtu gani alisema kama hautaishi ama hautafanikiwa. Sijua mchawi gani alisema kama maisha yako itazikwa mapema. Sijua nani alikwambia kama hiyo biashara haitaendelea. Lakini nataka nikwambie, ilikuwa neno yao, haitakuwa neno ya Mungu. Kuna neno ya Mungu yenyewe inasema kuendelea utaendelea. Kuna neno ya Mungu inasema kupona utapona. Kuna neno la Bwana linasema kusafiri unaweza safiri. Yaani hiyo shida inaweza ondoka. Ambia jirani yako kuna neno la mwanadamu na kuna neno la Mungu. Neno ya mwanadamu ndio inafikika mkiwango inakuogopesha, lakini neno la Mungu ndio inakujaka inafariji moyo. Haya. Neno la adui ndio linakujaka linaleta uoga ndani ya roho, lakini neno la Bwana ndio linakujaka linaleta matumaini, linaleta ongezeko, linaleta matumaini tena. Yaani mahali walikuambia kama havitawezekana, neno la Mungu linakuambia kama itawezekana. Kwenye walikwambia hii magonjwa haitapona, neno la Mungu likiingia linasemaka siku ziko mbele utapona. Neno la Mungu likikuja linasemaka ile safari itawezekana, ile kujenga nyumba itawezekana, ile biashara itawezekana, na kuolewa kwako kutawezekana, na kufanya biashara kutawezekana, na kupona hiyo magonjwa kuta. Ambia jirani yako kutawezekana. Mwambie kutawezekana. Kusomesha watoto nje ya nchi kutawezekana. Nasema hivi, kusomesha watoto nje ya nchi kutawezekana. Kutembelea gari nzuri kutawezekana. Kufanya biashara kutawezekana. Kufaulu kutawezekana. Nasema kujenga nyumba kutawezekana. Kupata mtoto kutawezekana. Mimi nasema hivi nikirudilia, kila yenye ninahitaji itawezekana. Kila kitu ninataka itawezekana. Sema itawezekana. Arabasha, mwambie itawezekana. Kama kuna maadui waliongea, Mungu naye ataongea. Ninarudilia, kama kuna mchawi aliongea, Yesu naye ataongea. Kama kuna mchawi alikuloga, Mungu naye atafungua. Mwambie kutawezekana.